Tuko na watu ambao wamekolea na kiburi kwamba ikisemekana itafanyika wanaenda wanafanya kinyume. Wakati tulianzisha hii maneno, kulikuwa na watu walikuwa wanatuimbia na bunduki, wanazunguka hapa na bunduki, wanazunguka hapa na bunduki, wanatuonyesha madharau. Leo wamekipata, na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, kila mtu mwenye bado ako na bunduki, na wewe si polisi na uko na bunduki kwako, my friend, please harakisha, lete bunduki, patia kwa bishop, patia kwa polisi. Usipofanya hivyo, we are going to come for it. Tutakuja kuchukua hiyo bunduki, na tukikuja kuchukua hiyo bunduki utakipata. Si nimesema mapema mchana? Muwafikishie habari, na kama wanataka kujua waulize wale walikuwa na bunduki hapa. Nyinyi mnanielewa? Ni namna hiyo. So tafadhali waheshimiwa, nyinyi mumeniuliza hapa ya kwamba bado kuna watu wanasumbuana huko. Please, mwende muwaeleze mapema, maneno imefika, na bunduki warudishe. Bunduki ni ya kulinda mali na maisha ya wananchi ikitumiwa na askari. Kuna watu wanajifanya ati wanachunga ng'ombe na bunduki. Hakuna ng'ombe itachungwa na bunduki. Tafuta fimbo, kata miti, chunge ng'ombe yako. Bunduki ni mali ya serikali, ni mali ya askari. Tumeelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Si tunataka watoto wetu wasome, tufanye biashara, tufanye maendeleo, tuendelee na kilimo na ufugaji, Kenya isonge mbele. Hivyo ndivyo itakavyokuwa.